Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ ambaye ni NASEEB Junior, mtoto wa Tanashadonna Okechi, ambaye tunajua kabisa kwamba naye pia ana birthday yake Oktoba 2. Sasa uzuri ni kwamba leo ni birthday bwana ya The Boss Lady, au sio? Ni birthday ya Boss Lady ambapo tutashuhudia siku nzuri sana siku ya leo kuona Zari the Boss Lady akiwa anakata keki. Sasa tunakumbuka kabisa kwamba timu Zari huwa ina mara kwa mara inakuwa ikimtaja sana NJ kama mtoto mzuri, mtoto ambaye anafanana na Simba. Lakini pia siku ya jana tunakumbuka Zari aliweza kufanya mazuri, na makubwa ya kuigwa na jamii, ambapo waliweza kwenda kwenye kituo cha watoto yatima huku akiweza kutoa misaada ya hapa na pale, lakini pia aliweza kujumuika nao bwana. Zari ni mtu wa watu na watu kule South Africa waliweza kufurahia, lakini pia tunaona pale hata pale 254 nao pia wameonekana kufurahishwa na Zari kuweza kuelekea kule katika kituo cha watoto yatima pale katika mji wa Gauteng, Govusheng. Sasa kuna kituo fulani cha watoto yatima ambapo Zari aliweza kufika pale na kuweza kutoa misaada, na hii ni kawaida yake Zari the Boss Lady kwenda kutoa misaada. Sasa inaonekana kabisa kwamba kuna sherehe ilifanyika na uzuri watoto wadogo tu. Tunajua Zari anapenda sana watoto na hakuna kitu kizuri kama kuwa na upendo na watoto. Kwa hiyo yeye akaamua kurudisha kwa jamii. Sasa katika mji wa Soshanguve Gauteng, aliweza kufika pale Zari na wakaweza kumwambia nyimbo nzuri za happy birthday. Leo ni siku nzuri sana ya Zari the Boss Lady. Lakini siku ya jana bwana waliweza kumwambia nyimbo hizo za furaha kabisa na kusema kwamba yeye mwenyewe aliandika kwamba spent my day with the most amazing people celebrating birthday week, feeling so blessed right now, kwamba ninajisikia nimebarikiwa sasa hivi, huku watoto wadogo kama NJ wakiwa pembeni yake wakiwa wanasherehekea, wanamwimbia nyimbo za birthday. Kilikuwa ni kitu kizuri sana, lakini pia waliweza kukata keki pamoja bwana, waliweza kukata keki pamoja, lakini pia waliweza kucelebrate, waliweza kupiga makofi, waliimba nyimbo mbalimbali. Yani picha zenyewe zinajieleza kabisa kwamba walikuwa katika furaha ya aina gani. Na aliweza kupiga picha na baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza pale. Huyu ni mtu wa watu, Zari the Boss Lady. Kwanza aliweza kugawa chakula huku akiwa amepiga magoti. Yani ni heshima iliyoje. Hakutaka kuomba kiti, hakutaka kuomba meza, bali aliamua kukaa chini huku akiwa anapakua chakula taratibu na kuwagawia wale watoto. Na baada ya hapo wakaweza kuzungumza mawili matatu. Unajua Zari ni mtu wa watu, na pia waliweza kupiga naye picha za hapa na pale, lakini mwisho yote siku ikawa imeisha. Sasa yeye mwenyewe anajihisi kabisa kwamba nyimbo alizoimbiwa pale ni nyimbo ambazo zimemfanya aweze kubarikiwa, na anahisi kabisa kwamba amebarikiwa. Mwingine you are my role model, I have you. I love you mami. Mwingine sema barikiwa sana Mama T. Mwingine akaja kuandika anasema them love, akaweka emoji ya moto. Mwingine sema giving back to the society, you are blessed Mama T, kwamba kurudisha kwenye jamii ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni kama ameweza kurudisha fadhila kwa jamii, au sio? Lakini timu Zari nao pia hawakuwa nyuma na waliweza kuposti video clip ndogo ikimuonyesha Zari akiwa anakula pilau. Hii nimeona kwa mbali hivi, naona kama ni pilau hivi. Hapa East Africa kuna chakula kinaitwa pilau, au sio?
Lakini pia tunaona amebeba mtoto mdogo kama NJ huku akiwa anacheza cheza na kuimba imba, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari alikuwa katika eneo gani na aliweza kutoa kilichopo moyoni mwake, alichotoa mfukoni mwake kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wadogo. Ni kama tu umri wa NJ. Watoto waliokuwa hapa wengine wana umri kama NJ, wengine ni wakubwa. Mmoja akasema ndio sababu sichoki kumpenda huyu Mama T. Mama T nitakupenda daima milele hadi siku ya mwisho. God bless you. Mwasema Mungu awabariki hao watoto na wabariki Mama T zaidi, maisha marefu yenye baraka ili azidi kuwasaidia hawa watoto. Maana Mungu asiishie hapo, aendelee kumbariki zaidi na zaidi na zaidi na awezidi kuwasaidia hawa watoto. Mwasema Zari wetu ni mzuri na moyo wake ni mzuri. Moyo wake, ana moyo wa kusaidia sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mwasema machala Mama T ndio maana anabarikiwa kila siku. Mwasema kwamba safi sana, Mungu azidi kubariki uzao wako Mama T. Mwasema God bless her life, au sio? Mungu aweze kubariki moyo wake. Mwingine akaja kusema my forever inspiration Zari the Boss Lady, I love you. Sema this is amazing Zari, be blessed. Kwa hiyo wengi wameonekana kufurahia, au sio, kuhusiana na siku ya jana kuelekea kule katika kituo cha wale watoto yatima. Ni watoto wadogo sana, na pia ameamua kurudisha fadhila kwa jamii. Pia wengine wameweza kuja kumwimbia kusema happy birthday Mama T, Mwenyezi Mungu amjalie. Mwingine akasema happy birthday to the boss lady with long life in good health in wealth and prosperity in Jesus name, amen. You shall celebrate more year ahead. You be above all your enemy and more money to your bank account in Jesus name, amen. You will live a long life and see your children and grandchildren surrounding your table in Jesus name, amen. Kwamba katoa hapa maneno kwamba heri ya siku ya kuzaliwa, Mungu akupe maisha mengi na akupe afya njema, lakini aweze kukupa utajiri katika jina la Yesu. Utasherekea tena mwaka mwingine birthday. Mwingine sema wewe uko juu zaidi ya maadui zako na pesa ziweze kujaa katika akaunti ya benki yake katika jina la Yesu. Akisema you will live long life, utaishi maisha marefu na kuona wajukuu zako wakizunguka meza yako katika jina la Yesu. Mwingine sema birthday queen wetu, wangapi tumezaliwa Septemba kama malkia wetu, tujuane, watu na bahati zetu, ila sio kwa ubaya, au sio? Kwa hiyo anasema sio kwa ubaya. Wewe una maoni gani kuhusiana na NJ kumwimbia Zari the Boss Lady wimbo wa birthday siku ya leo? Na tunaona kabisa kwamba ameweza kufurahia na watoto wadogo na pia ni kama tu kama NJ. Kwa hiyo nikaamua niweke katika engo hiyo ya NJ amwimbia Zari birthday. Dondosha maoni yako na pia usisahau kusubscribe.